Toa pole kwa misiba ambayo imetuandama katika siku hizi za karibuni. Wale ndugu zetu kule Moshi za 20, kule Lindi zaidi ya 21 na sehemu zingine zingine kwa ajili ya mafuriko na ajali mbalimbali. Lakini pia tuna vijana wetu 10 walikuwa kwenye mazoezi ya jeshi la wananchi, nao walifariki. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu ili shetani atuepushe na balaa hili, na tuwaombee pia majeruhi. Majeruhi walikuwa wangapi CDF? Watatu, wane? Ni wangapi? Watano. Tumuombe Mwenyezi Mungu hao majeruhi watano waweze kupona kwa haraka. Kikubwa tuendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu. Mungu wetu ni mwema, bado analipenda taifa hili, na ndio maana nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliweka taifa hili katika mikono ya Mungu, na Mungu wetu atatuvusha. Kwa makamanda ambao mmepata makamishna jenerali wapya, niwaombe sana ndugu zangu mkashirikiane nao, mkatoe ushirikiano kwao. Nina uhakika mambo mengi yataenda vizuri. Mambo mengi yataenda vizuri. Ninawapenda sana magereza, ninawapenda sana zimamoto. Kafanyeni kazi, mkatoe ushirikiano mkubwa kwa makamanda hawa. Na niwaombe makamanda, kasikilizeni shida zao hawa mnaokwenda kuwaongoza, ikiwa ni pamoja na maslahi yao. Lakini nitafurahi sana kuona matokeo chanya. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tunaendelea kuwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kulinda taifa letu. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, asanteni sana, na Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki hawa ambao wameapa leo, na Mungu aibariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Akielezea ni kwa namna gani anavyowafahamu. Lakini hivi sasa kabla tuongee mengine, ngoja tumsikilize mkurugenzi wa Ikulu Gerson Msigwa.
Wizara ya vijana, ya Wizara ya Habari, uje useme hata angalau kidogo hapa. Lazima pawepo na upendeleo, sawa jamani? Haya, karibu sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Kijazi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, waheshimiwa viongozi mlioapishwa hivi leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais, napenda nikushukuru kwa kunipa nafasi hii.